Mambo ambayo sisi Kwimba inatusaidia sana kwenye swala la ulinzi na usalama, na ndio maana hata hao watendaji umewasikia wanasema wanashindwa kufanya kazi pale ambapo jeshi lao linakuwa lina mvutano, kwa sababu hili ni jeshi ambalo wao wanatakiwa walitumie. Kwa hiyo mimi ninawataka viongozi wote wa jeshi la sungusungu, kwanza tuhakikishe tunasimamia zile taratibu tulizojiwekea, lakini ni marufuku kulea wezi. Sisi tunataka wilaya yetu hii iwe salama. Mahiga isipokuwa salama, Kwimba haiko salama. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama. Kama sehemu ya eneo ninalosimamia haiko salama, maana yake wilaya haiko salama. Sasa hatuwezi kukubali watu wachache tunawapata tuwakanye, lakini na faini ziwe rafiki.
Watumishi wa serikali wana taratibu zao za utumishi. Kama kuna makosa wameyafanya kwenye jamii, kuna mamlaka husika ambayo inatumika kuwaadhibu, lakini sio nyinyi kujichukulia sheria mkononi kwenda kuwafungia ofisi zao. Hilo ni kosa. Tukiwabaini tutawakamata na tutawashtaki.
Kwa kifupi, mheshimiwa, kwenye kijiji changu kuna shida, yani kuna shida kubwa, na hiyo huo mgogoro umepelekea pia hata sisi kutishiwa, yani tunatishiwa usalama wetu. Kuna jambo nitakushirikisha baada ya hapa utaona. Jambo lingine, huu mgogoro umesababisha tunahisi huu mgogoro unaoendelea hapa umesababisha mpaka hatujui ni nani wametufungia ofisi. Jumatatu tumekuja ofisini, tumekuta ofisi imefungwa, yani kuna kufuli juu ya kufuli, milango yote miwili pamoja na hili jengo la sungusungu. Tumekuta tumefungiwa.
Mkuu wa wilaya bila kupindisha maneno, bila kumung'unya maneno, anayesumbua ni mwenyekiti wa kijiji. Kwanza tulikuwa radhi hata sasa hivi tukwambia kwamba wewe unaenda na mwenyekiti wako wa kijiji, hatumtaki wana Mahiga. Abaki tu mama mtendaji. Kwa sababu gani? Kuna mambo yanatokea huko, wanamaliza watu wawili au sita. Mfano alivyosema huyu mzee, kuna kipindi fulani alikamatwa mwizi wa mbuzi. Ameiba mbuzi watatu. Alivyoiba wale mbuzi watatu akaweka kwa yule mzee aliyesema awali. Walivyoweka kwa yule mzee mbuzi wale, sungusungu ya tukaalikwa tukaja kuwaona yule kijana amewakimbia wale mbuzi. Alivyowakimbia wale mbuzi, tukasema kwamba hawa mbuzi ngoja tuwaache ngazi ya sungusungu. Baada ya siku mbili tatu mbuzi wakaliwa. Lakini wakaliwa kupitia kwa mwenyekiti. Siku moja sasa tumekutana tukauliza hawa mbuzi wapo? Tukaambiwa lakini wananzengo wanajua kwamba wale mbuzi wameliwa. Sasa tukauliza hivi kweli akipatikana mwenye mbuzi na mbuzi mmemla mtamlipa nini?